Karibu Rabaone, leo tunaenda kuongelea jinsi ya kutengeneza dawa ya kuondoa michirizi kiasili zaidi. Na unajua asilimia kubwa tunatengeneza dawa hii kwa kutumia mafuta ya karoti, kwa kutumia labda mafuta ya nazi, inakuwa hali kama hiyo. Lakini sasa hivi nataka nifundishe kidogo, tuende kidogo kwa tofauti, tutengeneze dawa ya asili ambayo itakuwa na tofauti ya yale mafuta ya nazi, mafuta ya nini sijui ya karoti na mengine. Leo tunaenda kutengeneza kwa kutumia malighafi zingine, na hii itakuwa ya kwanza kutengenezwa au ya kwanza kujifunza kutokea hapa Rabaone. So kaa na mimi tukajifunze dawa ya kuondoa michirizi. Sasa hivi unaweza ukaweka oda ya sabuni zetu za mchele, sabuni zetu za ukwaju, sabuni zetu za manjano, pia losheni yetu ya mchele, serum au maji ya kuondoa sugu. Yaani kila kitu ni package ya mchele. Unaweza ukaweka oda na ikakufikia hapo hapo ulipo, tunakuagizia kila sehemu. Mafuta yetu ya mchele, sabuni na serum pia ya mchele. So ni wewe tu kuangalia unaweka oda ya kipi na kipi uletewe au kipi kitakachokuwa kwenye hitaji lako. Tuna nini na nini malighafi. Nianze kufungua kwanza malighafi ambayo utakayoyatumia. So malighafi muhimu ambayo utakayokuwa nayo, ya kwanza ni saffron. Hii hapa saffron. Saffron. Ya kwanza ni saffron ndio utakayokuwa nayo. Wengi mnaijua sabuni, kuna sabuni zinaitwa za saffron ambazo ni za manjano lakini zimetengenezwa kwa mfumo, zimetengenezwa zimewekwa na saffron. Nadhani wengi mnazijua na zinafanya kazi kubwa sana. Sasa hivi ni dini hii hapa saffron. Tunayo. Tutakuwa na rose. Rose hapa ni rose ya maji au ya mafuta tuseme. Tuseme hii ni ya mafuta sio ya maji. Ya maji ni ile rose water. Kwa hiyo ukisikia rose water ujue ni ya maji kabisa, ya maji kama maji. Lakini hii ni rose oil. Ni rose oil ambayo ni ya mafuta. Tutakuwa na licorice au licorice. Sawa, licorice au licorice. So, niongelee kitu kimoja kuhusiana na hii licorice au licorice. Ni kwamba hii ina tofauti kidogo, maana hizi ziko mbili. Ipo ya unga ambayo inasagwa kwa kutumia majani ya hii hapa na ipo hii ya mizizi. Lakini kwenye dawa ya kutengeneza michirizi tutatumia hii hapa ya mizizi. Na ya majani ni ya majani ambayo inasagwa inakuwa unga, wengi sana wanaifahamu. Nikiongea tu hii licorice ni hichi hapa, walio wengi wataifahamu. Alkasus Mujarab iko mtaani, inaitwa licorice au licorice. Ile ni ya majani ambayo inasagwa unga. Sasa hii hapa ni ya mizizi. Na hii ya mizizi pia inasagwa unga, sio kwamba haisagwi, na yenyewe pia inasagwa unga. Kwa hiyo sasa unaweza ukakosa ya mizizi ukaenda kutumia tu ile nyingine ukamwambia zinauzwa sasa hivi Alkasusi inauzwa kila sehemu. Kwa hiyo unaweza ukaipata ile ya majani au ukaipata hii ya mizizi, inafaa. Tunayo rozi. Sawa, tuna rozi ya majani, ya maua, sorry. Hii ni rozi ya maua kabisa. Kwa hiyo baadaye tutaenda kuisaga itakuwa unga. Sawa, ya maua tunaenda kuisaga itakuwa unga. Kwa hiyo rozi zitakuwa mbili. Ipo rozi ya mafuta na rozi ya nini? Na rozi ya majani au ya maua. Kwa hiyo ni rozi mbili. Malighafi zetu ndio kama hizi hapa. Hizi ni nne. Pia unaweza ukaongeza malighafi nyingine ambayo inaitwa mento, lakini sio lazima. Lakini ile mento inakuwa kwamba hata pale unapokuwa unapaka kwenye michirizi yako unasikia kaubaridi kanaingia mwilini. Kwa hiyo ndo maana ya ile mento, lakini sio lazima sana utumie nini? Utumie mento. Na malighafi zingine tutakazokuwa nazo, maana hii tutaifanya kwa mfumo wa nini? Wa mafuta. Sawa? Tutaifanya kwa mfumo wa mafuta. Lazima tuwe inahitajika tuwe na hizi macrowax na white paraffin na white oil, zile malighafi za mafuta ya mgando. Kwa hiyo hichi kitu mgando ili kifanye kazi vizuri na kisaidie sehemu zote. Kwa hiyo kuliko ukifanya unga kama unga afu kakiroweka kwenye maji au kakiroweka kwenye mafuta labda ya vitamin E, mimi nimeona tukigeuze tukifanya kwa mfumo wa mafuta ya mgando ambayo unaweza ukapaki na ukawa unauza pia, ukawa unauza sehemu tofauti tofauti za nini, za huko mtaani au madukani. Hii ni brand pia unaweza ukaitengeneza brand ya hii malighafi hii nani, sorry, hii ya dawa ya michirizi. So kama kawaida na kama nilivyowaambia kwamba malighafi zetu ndiyo hizi. Labda ni mimi napendaga sana kurudia. Ipo saffron na hii imeandikwa kabisa original saffron. Hii ipo saffron, ipo licorice au licorice ama alkasus ya mizizi, ipo rose, ipo rose pia na hizo malighafi zingine za mgando. Kwa hiyo hivi ndio vitu tunahitajika kuwa navyo kutengeneza mafuta au dawa ya michirizi ambayo haina madhara yoyote na ni asili kwa 100%. Kwa hiyo sasa kinachofanyika hapa ni kitu gani? Kitakachofanyika kwenye huu mchakato ni kwamba haya mambo yataenda kusagwa. Kama utakuwa na ya unga itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini kama sio ya unga basi utatakiwa usage hizi malighafi, usage vizuri na uziweke kwenye mfumo mzuri ambazo utakuwa zipo tayari kuandaliwa, alafu tutakuja kuzichanganya na mafuta yetu ya mgando. Kwa hiyo kitakachofanyika hapa, lazima kwanza uwe unajua kutengeneza mafuta ya mgando, na kama hujajua basi tutakuja tujifunze pia kabla tujaendelea na hili somo. Kwa hiyo kabla tujaendelea na part 2 ya kutengeneza haya, lazima tuje kwanza kutengeneza mafuta ya nini? Mafuta ya mgando, ili ujue kutengeneza mafuta ya mgando, alafu ujue na kutengeneza na hii dawa ya nini, ya michirizi. Hii itakuwa ni original na itakuwa ni natural, sawa, 100%. Kwanza itatumika vitu vya asili na pia itakuwa na 100% kwa asili, na ndicho kitu tunachokifanya sisi, kufundisha vitu vya asili na kuvitengeneza kiasili zaidi. Kwa nini unaweza ukajiuliza kwamba itakuwaje ya asili? Kwa sababu zile macro wax na zile paraffin wax, labda white oil na nini, zile paraffin na max na macro wax zile tunazijua ni nta za asali, kwa hiyo ni asili cha kwanza. Kwa hiyo mafuta ya mgando mengi yanayotengenezwa ya mengi yanakuwa yapo kiasili zaidi. Kwa hiyo tutakapokuja kuchanganya na hizi hapa itakuwa 100% ni asili. Lakini kuna vitu ambavyo tutakavyoviongeza, labda vile vitamin E tutaiongeza, lakini haina umuhimu sana vitamin E. Kwa sababu gani? Kwa sababu vitamin E ina asili ya kung'arisha, sawa, ina asili ya kung'arisha ngozi au kung'arisha mwili. Kwa hiyo michirizi kwanza michirizi inatokana na vitu vingi vingi. Kuna michirizi ya uzazi, kuna michirizi ya unene na kuna michirizi mingine inakuja tu mtu sijui nisemaje, lakini ndio hivyo sana sana inakuwa ya uzazi na ya unene. Na kitu tutakachokifanya sisi ni kwamba ile michirizi ukiitakatisha, yani ikipewa tena, ukipaka tena kitu cha kutakatisha, ile michirizi inaendelea kuachia. Sasa hii vitamin E sio muhimu sana kuiweka. Kwa hiyo ili isije tena ikafanya ile michirizi iwe inaachia, kwa hiyo dawa yetu haiwezi kufanya kazi. Cha msingi ni kwamba ile vitamini E haitokuwemo, sio lazima uweke. Unaweza ukaweka kidogo, kuweka nakshi, lakini sio lazima uweke. Kwa lazima utengeneze mafuta ya mgando ambayo atakuwa mafuta ya mgando ambayo atakayekusaidia kuchanganya na hii dawa hapa. Sawa? Glycerin nilikuwa nimesahau. Glycerin pia ni muhimu iwepo. Sawa? Glycerin ni muhimu kuwa nayo. Itawekwa glycerin ili kufanya hivi vitu hata kama kutupa, maana mara nyingi sana glycerin inaleta ulaini, sawa, ulaini wa kitu fulani au mwili kuwa laini. Sawa. Kwa hiyo hata utakapokuwa unaenda unajipaka kwenye ile michirizi nini, lakini unaona ina mwili unakuwa pia na laini, unalainika pia mwili. Kwa hiyo glycerin inatumika kwenye nini? Glycerin inatumika kwenye mafuta ya mgando. Kule ndio utakapotumia glycerin. Alafu ule unga wetu ambao tutakao usaga utakuja kukaa kwenye nini? Kwenye yale mafuta ya mgando. Na ningependa kusema kitu kimoja. Hii ni kitu ya asili na hatutaki ing'arishe. Kwa hiyo haina uhitaji wa kuweka kitu chochote humu cha nini cha kung'arisha. Lakini tu unaweza ukaweka vitamini E ya unga. Sawa, unaweza ukaweka vitamini E ya unga kwa sababu na yenyewe inasaidia pia kuondoa nini? Kuondoa michirizi. Kwa hiyo unaweza ukaweka vitamini E ya unga, sio mbaya, unaweza ukaweka. Lakini hii tunataka tuifanye kwa 100% iwe ya asili. So Nimeona nifanye hii video iwe fupi au nifanye hili somo liwe fupi kwa sababu gani? Wengi wetu hatujui kutengeneza mafuta ya mgando. Kwa hiyo lazima kwanza tuje tutengeneze mafuta ya mgando. Tukishamaliza kutengeneza mafuta ya mgando, kisha tutaenda kutengeneza hii dawa ya michirizi. Nimeshakutajia malighafi ambazo zinafanya kazi kwenye hii dawa ya michirizi. Ni malighafi ya asili kabisa. Kama unavyoyaona ni majani tu au maua pamoja na mizizi ambayo vitasagwa hivi vitu vyote kwa pamoja, vitachanganywa kwa pamoja. Itatengeneza, itatibu, sio itatengeneza, itatibu michirizi kwa 100% na kuhakikishia hiyo kwamba dawa hii itatibu kwa 100%. Kitakachofanyika hapa ni sisi kupozi kwanza video hii, tupozi video hii alafu twende tukatengeneze mafuta ya mgando. Kwa hiyo tukishatengeneza mafuta ya mgando tutarudi tena tutakuja tena tu play hii video au tuendeleze mwendelezo wa hii hapa, tujue jinsi ya kuchanganya hizi dawa zinachanganywaje kwenye mafuta. Na kiukweli ukiweza kutengeneza hii dawa ya michirizi, nakwambia mtaani utapiga hela, kwa sababu walio wengi sasa hivi wanasumbuliwa na michirizi. Mtu anataka akrimu awe mzuri awe mweupe, lakini cha ajabu anatokwa na michirizi, anaacha ukirimu kwa sababu ile michirizi inamharibu. Mtu anataka awe mweupe labda, awe mzuri, lakini michirizi inamzingua, anaacha kufanya hiyo shughuli. Kuna mtu ni mnene, sawa, unene tu wa kawaida, labda ana unene wake wa sawa sawa, lakini anasumbuliwa na michirizi, michirizi inamsumbua, mingine inamuwasha kabisa. Tunajua michirizi ina asili fulani ya muwasho. Kwa hiyo sisi tunaenda kutengeneza dawa ya hiki kitu. Kana mimi hapa, na kinachofuata tunaenda kutengeneza mafuta ya mgando. Hili ndio somo linaloendelea la mafuta ya mgando, alafu baadaye tutakuja kutengeneza mafuta ya michirizi au ya kuondoa michirizi. Hii ni michirizi ya aina yote, ya uzazi, ya unene na michirizi mingine. Hii itakuwa ya kwanza kuitengeneza. Kana mimi hapa Rabaone, tukijana nasi kama mara kwa kwanza, basi unaweza kusubscribe na unaweza kusambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki ili tuendelee kuungana hapa Rabaone TV. Twende tukatengeneze mafuta ya mgando.